Okay. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tumerudi kwa mtandao wetu tukiangalia mada yetu inayohusiana na kanisa la Mungu. Tumefundisha part 1, part 2, leo tuko part 3 ya mwisho, na tunaomba watazamaji, tunapoendelea na mada yetu, wafuatiliaji wetu, tuendelee kuingia kwa mtandao wetu, tuangalie mada hii tunapoenda kuzungumzia kanisa. Katika mada hii ya mwisho, watu wawe serious na kuangalia kanisa la Mungu ndio nini. Tuko na ndugu yetu hapa kwanza, kabla hatujaomba tujitambulishe kwanza. Mimi naitwa Boniface Kadhero. Tuko na ndugu yangu hapa, atuambie jina.
Mimi naitwa David Ruito, ndio jina langu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amina.
Amen.
Na mimi kwa majina najulikana kama Jesse Gabriel. Barikiwe.
Amina. Sasa kabla hatujaanza kusoma maandiko matakatifu, tutatembea kupitia kwa Biblia na roho ya unabii. Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi sifanyike kabla ya mambo yote. Tungeomba mtumishi atuweze kutusomea hiyo andiko kwanza, alafu tuombe, tujiweke miguuni pa Mungu, alafu tuweze kuendelea na mada yetu.
Kitabu ni Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 2 na mstari wa kwanza.
Biblia inasema,
Ehe.
basi kabla ya mambo yote
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani
nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
sifanyike kwa ajili ya watu wote. Sasa tunaona Mungu anasema kabla ya mambo yote, tukitembea, tukikula, tukilala, tufanye maombi kwanza. Sasa kabla hatujaanza kusoma Biblia na kuendelea kuangalia kwa roho ya unabii, tutajiweka miguuni pa Mungu. Wapendwa, mahali popote mulipo, tunaomba tupige magoti kwa ajili ya sala.
Amen.
Tunaomba. Uishie mahali patakatifu Baba na kutawala, jina lako litukuzwe. Tumekuja tena miguuni pako tukishukuru jina lako na kulihimidi kwa wema na fadhili zako nyingi ambazo umeweza kututendea. Tumerudi kwa mtandao wetu kuangalia maandiko yako matakatifu kuhusiana na kanisa lako takatifu. Watu wengi wamepotea kwa madhehebu ama nyumba zilizojengwa na mikono ya wanadamu wakidhani ndio kanisa la Mungu. Tumefundisha part 1, part 2, leo tuko part 3 ya mwisho. Tusaidie tunapoendelea kufungua maandiko yako matakatifu, tutumie malaika watakatifu wa walinzi, na zaidi ya yote muumbaji mfalme Roho Mtakatifu wa mwalimu wetu, ikiwezekana katikati yetu tukiwa na hawa ndugu zangu na wale watazamaji, usindi kutusaidia na usikilie network mpaka mwisho wa kipindi, kupitia Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Okay. Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunatembea kwa maandiko matakatifu kuangalia Biblia na roho ya unabii. Wapendwa, tutakaribisha mtumishi aendelee kwa dakika zake, alafu tutaenda dakika 20 na mimi nitafundisha 20, alafu tutakuwa na maswali na majibu. Nitamkaribisha kwanza aweze kuzungumza kuhusiana na kanisa la Mungu dakika kidogo, alafu tutaendelea kuulizana na kujibiana tuweze kuona kanisa la Mungu ni nini. Na tuliweza kuwaelezea kuhusiana na kanisa la Mungu, tukaona watu wengi wameweza kubeba madhehebu, kama vile wanafunzi wa Yesu walikuja wakabeba Yesu mwenyewe akamwambia tuende tukuonyeshe kanisa letu. Yesu akienda akidhani ni watu wake ambaye wameshika neno lake na amri zake, akaona ni nyumba ambayo imejengwa na mawe, na akajua kumbe hii ndio kanisa ambao watu wanakuja kunionyesha. Akawaambia kanisa hili hakuna jiwe litabaki juu ya jiwe, maana Yesu alijua kanisa lake si haya mawe ambao yanatengenezwa na Wahindi. Sasa tunapoendelea kusoma maandiko matakatifu tutaelewa mambo mengi. Nitakaribisha mtumishi dakika kidogo. Karibu mtumishi.
Asante. Asante kwa nafasi nzuri ambayo nimeweza kupata. Tutaweza kuendelea jinsi tulivyoendelea tangia kipindi cha kwanza part 1 na part 2 kanisa la Mungu, na sasa ni part ya tatu kuendelea na hii mtandao.
Tutaweza kuangalia ndani ya maandiko matakatifu, tuweze kuangalia, tunazidi kuangalia kanisa la Mungu ni nini, kwa maana watu wengi wameshindwa kuelewa na kanisa la Mungu au kazi ya Mungu inafaa kuendelea vipi. Na kwa nafasi hii tutaweza kuanzia na kitabu cha Waefeso 4 aya ya kwanza, kwa maana madhehebu ni mengi, lakini wacha tuangalie kanisa la Mungu ni nini. Kitabu cha Waefeso 4 aya ya 4 inasema nini?
Inasema Waefeso 4:4, mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Ndiyo. Mwili mmoja na roho mmoja. Ehe. Endele. Inasema mwili ni mmoja.
Mwili ni mmoja na roho ni moja.
Ehe. Mwili ni mmoja. Na huo mwili tuweze kuangalia mwili kwanza ni nini. Kitabu cha Kolosai 1 aya ya 18. Kitabu ni cha Kolosai 1 mstari wa 18. Tuweze kuangalia huo mwili unamaanisha nini.
1:18 Wakolosai inasema, naye ndiye kichwa cha mwili,
Ndiyo. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani Kristo. Ehe.
yaani cha kanisa.
Yaani cha nini?
Kanisa.
Cha kanisa. Ehe.
Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba
Ehe. Ehe. Pointi najua imefika. Tumeona Yesu ndiye kichwa cha nini?
cha kanisa.
Cha kanisa.
Na kanisa hilo sasa ni kanisa, kwa maana tukijaribu kuangalia hiyo kanisa ambaye Yesu ndiye kichwa chake, hilo kanisa ni kanisa gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Tuliweza kuangalia kwa kipindi kilichopita, tukaweza kuangalia kanisa la Mungu, tukaona ni mahali wawili walipo wamekusanyika kwa ajili ya jina la Mungu, au ndio kanisa la Mungu. Ningeomba tuweze kuingia kwa kitabu kinaitwa Uplook UL, ukurasa ni ule wa 131, na ule ubeti ule ni ukurasa wa 315 ubeti ule wa 5.
UL
UL 315.5.
Absent Looks 315.5.
Tuweze kuangalia kanisa la Mungu ni nini.
Quotation inasema hivi, kitabu kinaitwa Up and Look.
Hapa the look.
Inasema Mungu ana kanisa,
Ndio. Mungu ana kanisa.
si kanisa kuukuu,
Yaani si kanisa kuku, is not a great cathedral. Endelea.
wala si uanzishwaji wa kitaifa,
Ehe.
wala si madhehebu mbalimbali.
Endelea.
Ni watu wanaompenda Mungu
Kumbe kanisa ni watu wanaompenda nani? Endelea.
na kuzishika amri zake.
Kumbe kanisa la Mungu ni watu ambao wanazishika amri za.
Chake.
Amri zake.
Endelea.
Walipo wawili watatu
Walipo wawili watatu
wamekusanyika kwa jina langu,
waliokusanyika kwa ajili ya jina la Yesu.
nami nipo papo hapo katikati yao.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Hiyo ndiyo kanisa la Mungu. Na wakati hii kanisa la Mungu Yesu aliweza kuisakua, aliweza kuipatia ujumbe wote. Tukisoma kitabu cha 90 Testimonies for the Church, ile volume ya 9, ukurasa wa 19 aya ya kwanza, yaani 90 19.1 inasema nini? Ningeomba uweze.
Quotation inasema kwa maana maalum Waadventista wa Sabato
Ndio. Waadventista wa Sabato
wamewekwa katika ulimwengu
wamewekwa nini? Wamewekwa katika ulimwengu kama nini?
kama walinzi na wachukuaji nuru.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa la Mungu tumeona ni mahali wawili walipo au watatu kwa ajili ya kumpenda nani?
Mungu
Na amri
Chake.
zake
zake. Na tumeangalia kwa hicho kitabu tunaona ni Waadventista wa Sabato.
wa Sabato.
Wa Sabato.
Teremka na andiko. Na tena wameweza kupatiwa ujumbe ambao ni wa kuangazia ulimwengu wote. Endelea.
Wao wamekabidhiwa onyo la mwisho kwa ulimwengu.
Wamepatiwa onyo ama wamekabidhiwa ujumbe wa kuonya ulimwengu ama last Message. Ehe.
Juu inasema wao wamekabidhiwa onyo la mwisho kwa ulimwengu unaoangamia.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe Waadventista wameweza kupatiwa ujumbe wa kuonya dunia, dunia ile inaendelea ikifanya nini?
Ikiangamia.
Ikiangamia. Endelea.
Juu yao kuna angaza nuru ya ajabu,
Na kwao kunaangaza nuru ya nini?
ya ajabu kutoka kwa neno la Mungu,
Endelea. Katika neno la nani?
kutoka kwa neno la Mungu.
Kutoka kwa neno la Mungu. Wamekabidhiwa ujumbe mzito wa kutangazia watu waweze kuonya watu duniani ili waweze kurudi kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Lakini tukijaribu kuangalia zaidi, tunaona wameweza kurudi na nyuma. Ningeomba niweze kusomewa kitabu cha 5T ukurasa wa 217. Kwa maana wamepatiwa ujumbe ambao ni wa kipekee wa kuonya dunia. Na sasa wacha tuangalie tuone kama wamekubali kuenda na huo ujumbe jinsi walivyokabidhiwa ama wanaenda aje. Kitabu ni cha
5T 217 paragraph 1
5T. Yani Testimonies for the Church volume ile ya 5 ukurasa ni wa 217.
inasema
Inasema nini? Ndio.
ninajawa na huzuni
Ninajawa na huzuni.
ninapofikiria hali yetu kama watu. Bwana hajatufungia mbingu, lakini mwendo wetu
Ama nitasoma hata kwa Kiingereza tu msomaji. Ni ule ubeti wa pili. Ule ubeti wa pili nasema, the church has turned back from the following Christ, a leader, and is steadily retreating toward Egypt. Sasa tukijaribu kuangalia hiki kitabu, tunaangalia tunaona kanisa linaanza kurudi nyuma likiendelea wapi? Katika Misri. Steadily
retreating.
retreating toward Egypt, yet few are alarmed or astonished at their want of their power, spiritual power. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Tukijaribu kuangalia hili kitabu tunaona wameweza kuenda wameenda kuanza kurudi nyuma pale nje Egypt, wameanza kurudi Misri, wakaachana na ule ukweli jinsi walivyopatiwa.
Walivyopatiwa.
Sasa kwa sababu hiyo Mungu anasema nini? Ningeomba uweze kuingia kitabu cha 1SM Selected Message ule 1SM 126 uveti wa kwanza, tuweze kuangalia Mungu anasema kuhusiana na wao nini. Kitabu ni cha 1SM, yani Selected Message, ile volume ya kwanza, ukurasa wa 126, aya ya kwanza inasema nini? Ndio. Soma.
Inasema kanisa na lisimame na kutubu maasi yake mbele za Mungu.
Kanisa na lisimame na lifanya nini?
Litubu maasi yake mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo kwa maana tukiangalia hapa kwa Kiingereza inasema let the church arise and repent of our backsliding before God. Tukiangalia hiki kitabu kinasema kanisa liamushwe, kwa maana limelala, limesahau na kazi ambayo inafaa kuwa ikiendelea nalo, limeweza kulala na linafaa kujulishwa, linafaa kuamshwa na kuonyeshwa, liweze kutubu kwa kurudi nyuma. Let the watchman awake and give the trumpet a certain sound. It is divine warning that I have to proclaim. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaangalia kitabu hiki, tunaona kanisa linafaa kuamushwa, na likiamushwa liweze kuonyeshwa mahali limeweza kukosea, na likionyeshwa mahali limeweza kukosea liweze kutubu kwa kurudi na nyuma, na liweze kuendelea kutangaza vile Mungu anavyohitaji mwenyewe. Hilo ndio point tunaangalia vile kanisa linafaa kufanya.
Kwa maana kipindi hiki tukiangalia ile 3SM ama Selected Message 3SM, page 443, page 422, page 422. Hata kama umefika kwa Kiswahili unaweza soma 422 ule umefika?
Eh.
Nasema nini?
Inasema the Lord will give his message to those who have walked in accordance with the light they have heard and will recognize.
Soma ukurasa, ni ubeti ule wa tano. Ni ubeti ule wa tano. Inasema nini?
Inasema
Ndio.
mahali panasema every human being will be either in Christ.
Ukurasa wa tano inasema, we are nearing the close of this earth history when two parties alone can exist and every man, woman and child will be in one of these armies. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiangalia kitabu hiki cha Selected Message 3SM, ukurasa ni ule wa 422 na ubeti ule wa tano. Tunaangalia, tunakaribia kipindi cha kufunga historia ya dunia, mahali vikundi viwili vitaweza kuendelea hadi mlango wa rehema uweze kufungwa. And every man, woman and child will be in one of these armies. Jesus will be general of one army of the opposing army. Satan will be the leader of all who are breaking and teaching others to break the law of God, the foundation of his government in heaven and in earth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiangalia hapa, tunaangalia tunaendelea tukikaribia historia ya dunia kufungwa, pale vikundi viwili vitaweza kuendelea, kipindi kimoja kikiongozwa na Yesu na kipindi kingine kikiongozwa na yule Ibilisi. Na katika hivi vikundi viwili tunaangalia kila mmoja aliye huku duniani lazima awe katika kundi moja. Kundi moja lazima mtoto aweze kushiriki, mama aweze kushiriki, mtoto aweze kushiriki. Na ndivyo kwa maana tukijaribu kuangalia zaidi, tukiangalia kitabu cha CCH, ningeomba uweze kuingia kwa hicho kitabu CCH, ule ukurasa wa 340, ubeti ule wa tano, CCH 340 na ule ukurasa ni wa tano. Inasema nini?
Inasema
Ehe.
katika maono niliona majeshi mawili katika vita vya kutisha.
Katika maono. Sasa tukiangalia hiki kitabu kinasema nabii akisema nilionyeshwa vikundi viwili, ama rudia tena.
Katika maono niliona majeshi mawili katika vita vya kutisha.
Ehe. Endelea.
Jeshi moja liliongozwa na mabongo yenye alama ya dunia,
Ehe.
mabango yenye alama ya dunia.
Endelea.
Nyingine iliongozwa na bendera iliyotiwa damu ya Emmanuel, Prince Emmanuel.
Emmanuel. Ehe.
Kiwango baada ya kigezo kiliachwa
Ehe.
kifuata mavumbini kama kundi baada ya kundi kutoka kwa jeshi la Bwana lilijiunga na adui na kabila baada ya kabila kutoka safu za adui walioungana na watu wa Mungu washika amri.
Endelea. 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 Ehe.
Malaika anayeruka katikati ya mbingu aliweka bendera ya Emmanuel mikononi mwa watu wengi.
Ehe. Ehe. Yule malaika wa kwanza aliweza kuweka, aliweza kufanya nini?
Aliweza kuweka, aliweka bendera ya Emmanuel, yani ya Yesu.
Ehe. Yaani aliweka bendera ya Emmanuel, yani ya Emmanuel, yaani ya Kristo. Ehe.
Endelea.
Mikononi mwa watu wengi,
Mikononi mwa watu wengi, yaani ujumbe wa malaika wa kwanza. Endelea.
Huku Jenerali Andari Ondari akapaza sauti, njooni kwenye mstari, hebu wale walio waaminifu kwa amri za Mungu na ushuhuda wa Kristo sasa wachukue nafasi zao.
Endelea. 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 Endelea.
Tokeni kati yao,
Tokeni kati yao, jitengeni, Ehe.
jitengeni, wala msiguze.
Endelea.
Inaendelea kusema,
Ama hiyo pointi imeweza kufika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumeweza kuangalia tukaona vikundi viwili vitafanya nini? Vitaendelea hadi historia ya dunia ifanye nini?
Ifungwe.
Wengine wataendelea na bendera ya dunia ikisimamiwa na Ignatius, na wengine wataweza kushikilia bendera ambao ni ya Prince Emmanuel ambayo ni Yesu. Itaendelea hadi mwisho wa historia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikiwa inaendelea hivi sasa, wale watakuwa na bendera ya Emmanuel, kile wanafaa kufanya ni nini ili wasife? Ningeomba tuweze kuingia ndani ya maandiko matakatifu. Yesu aliweza kuahidi wanafunzi wake waendelee na kazi hadi mwisho wa historia. Hilo ndilo kanisa la Mungu. Yesu aliweza kuiachia amri. Kitabu ni cha Matendo 1 mstari wa 8. Kitabu cha Matendo 1 aya ya 8. Ningeomba uweze kukimbia kwa hicho kitabu.
Inasema,
Ndiyo.
lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu. Hilo ni kanisa la Mungu.
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Endelea. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa la Mungu linaambiwa wakati litamwagiwa na mvua ya Roho Mtakatifu watapata nguvu na wataweza kuendelea na ujumbe hadi miisho ya nini?
Ya dunia.
Ya dunia. Na watapokea hii mvua kwa njia gani? Kwanza wataweza kutubu ili wapate nguvu. Kitabu cha Matendo ni Matendo ya Mitume ni 3 mstari wa 19. Kwanza wataweza kutubu ili waweze kupokea kipawa cha kipekee ambacho ni cha Roho Mtakatifu.
Inasema,
Kitabu cha Matendo 3:19.
tubuni basi,
Sikiliza, kanisa la Mungu tuliona linafaa kuamuzwa na lionyeshwe mahali limerudi na nyuma liweze kutubu. Teremka na andiko.
mrejehe
Sasa linaambiwa liweze kutubu na kufanya nini?
na kurejea, ili dhambi zenu zifutwe,
Ehe. Ili dhambi zenu zifutwe,
zipate kuja nyakati za kuburudishwa,
sipate kuja nyakati za kuburudishwa, yaani waburudishwe na Roho Mtakatifu waweze kupata nguvu mpya. Endelea.
kwa kuwako kwake Bwana,
Kwa kuwako nani?
kwake Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakati kanisa la Mungu litakubali kutubu, wakati litakubali kutubu na kuachana na maasi ya kila namna, wataweza kupokea mimbaraka ya kipekee, na wakipokea mimbaraka ya kipekee wataweza kupata nguvu ya kutangaza uwezo, kutangaza neno la Mungu ulimwenguni.
Amen.
Lakini likitaka kuendelea kulala litaweza kuangamia na liangamia kabisa, kwa maana kanisa la Mungu hili liweze kuwa hai na uhai huo uendelee kuipa uzima wa milele. Kile kitafanyika, wataendelea na kazi ule CCH ama Christian Service CHS, ukurasa ni ule wa 85 ubeti, ukurasa wa 83 ubeti ni ule wa 5. 85, 83,
CHS.
yani Christian Service 83 ule ubeti wa 5. 83
Inasema
paragrafu ya 5 inasema nini?
divine and human, mashirika ya kimungu na ya kibinadamu yameunganishwa katika kazi ya kuokoa roho. Mungu amefanya sehemu yake na utendaji wa Kristo unahitajika sasa.
Endelea.
Mungu anaita kwa hili, anatazamia watu wake washiriki katika kuwasilisha nuru ya ukweli.
Hiyo ni kitabu hiyo huko kweli?
83.5.
Yeah.
Ama nisome hii ni kwa hapa tu.
Sawa.
Inasema katika kanisa lazima lifanye kazi kama linataka kuwa kanisa hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukiangalia hili andiko linasema kanisa lazima lifanye kazi kama linataka kuwa kanisa hai. Halipaswi kuchukua nafasi yake katika kupigana na kuchukua nafasi yake katika kupigana na nguvu za dhambi na makosa peke yake, sio kudhamiria kupiga hatua taratibu, lakini linapaswa kujifunga nira ya Kristo na kupiga hatua mbele pamoja na kiongozi, likizidi kupata mafunzo njiani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ndio point. Tunaona kanisa la Mungu ili liendelee kuwa hai na liweze kuwa na nira ya Yesu, lazima liweze kufanya kazi ili liweze kuenda likipata nguvu, liweze kuenda likifufuka. Kwa maana yeyote atakayeendelea na kazi ya Mungu popote pale, kwa maana Mungu aliweza kusema, wakati Yesu aliweza kusema muenende katika ulimwengu wote. Wakati mnapoendelea, nguvu munaweza kupata ya Roho Mtakatifu mkiwa kazini. Si yule ameweza kuketi na kuketi akisema ni kipindi fulani kitakuja aweze kuanzia kufanya kazi ya Mungu. Hapo tumeweza kufikia. Nitaweza kurudisha nafasi kwa ndugu yangu.
Asante mtumishi kwa mafundisho mazuri kuhusiana na kanisa la Mungu part 3. Nitachukua muda huu pia mimi kuelezea kuhusiana na kanisa la Mungu. Tunapokuwa tunatembea kuangalia maandiko matakatifu, tumeona kanisa la Mungu kulingana na huyu ndugu amefundisha, walikuwa Waadventista wa Sabato kwa kweli, walikuwa wameitwa kazini na wakabidhiwa kazi ambayo Mungu alikuwa anataka waangazie ulimwengu nuru. Lakini wale watu tunapokuwa tunatembea katika maandiko matakatifu wa leo, maana tuko nyakati za hatari, Kristo yuko mlangoni. Kanisa lile limeweza kuingiana na dunia na likaanza kutufundisha mafundisho ambayo hawakuwa wamepewa msingi huo, wakakataa msingi wa Yesu. Na wakifanya hivyo, Kristo hawezi kuwa anafanya kazi na wao. Na zaidi ya yote kumaanisha Mungu anaweza kuwa hata na mtu mmoja duniani kama vile Ayubu ama Nuhu kipindi chake. Wakati watu wote wanapomuasi, anabaki mtu mmoja ambaye ni mwaminifu, anasikilia amri za Mungu. Na kwa sasa saa hii kanisa hili ambalo limepatiwa amri za Mungu watakuja kuchukua msimamo kama vile Wayahudi walivyofanya na wakapotea. Na Wayahudi walipopotea walikuja wengine wakachaguliwa na Kristo mwenyewe, wakakuja kuwaambia wamemelewa. Na nyakati zetu saa hii watu wameingiza Wakatoliki ama watu wa dunia wakaingizwa ndani ya kanisa la Mungu. Na wanapoingizwa ndani ya kanisa la Mungu, washiriki wenyewe, maana wasomi maandiko matakatifu jameni, hawajui, wameweza kuingiziwa mafundisho ambayo si yao. Na tunapokuwa tunaendelea kutazama katika maandiko, mtumishi, naomba unipe kitabu ya kwanza kabisa. Kitabu kinaitwa Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana, naomba unipe 17. Kanisa hili kwa kweli Mungu alikuwa amelichagua na liweze kuendesha kazi yake ulimwenguni. Lakini kwa sasa wale watu wako pale, hata washiriki wenyewe wamechanganyikiwa na yale mafundisho yanafundishwa, maana wanajua hii haikuwa mafundisho yetu. Na shetani ni mjanja. Hebu angalia andiko hili, hebu soma kwanza.
17 ngapi?
17, soma 12:17 mtumishi.
12:17.
12:17, kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana.
Inasema, njoka akamkasirikia yule mwanamke,
Ehe. Njoka akamkasirikia yule mwanamke,
akaenda zake afanye vita juu ya uzao wake.
Unaona, sasa hapa tunapata njoka. Hii ni kipindi kinaitwa kipindi cha zama za giza ama kipindi cha Dark Ages, wakati kanisa linaingia kwa mateso kutoka mwaka wa 538 mpaka mwaka wa 1798. Njoka anapokuja kukumbana na kanisa la Mungu ambao anafananishwa na mwanamke katika Revelation 12:17, anakuja anamkasirikia tu yule mwanamke ambaye ni kanisa la Mungu. Ehe.
Inaendelea kusema, waliosalia wazishikao amri za Mungu
Waliosalia wasishikao amri za Mungu
na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Mtumishi, tunapokuwa tunaangalia tunaona njoka anapokuja tu anakasirikia kanisa ambaye ndiyo mwanamke, lakini wale anaenda kufanya vita na wao ni wazao wake. Kumaanisha kanisa lile la Mungu kuna mahali linapika, njoka analeta mafundisho yake na linakubali. Lakini kuna watu watajua kumbe haya mafundisho sio yetu. Ndio sasa njoka anakuja kufanya vita na hao watu, maana watabaki wakiwa wanasikilia amri za Mungu, amri 10. Na waseme, na Mungu atajua hii ndiyo kanisa lake, maana anasema walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa sababu ya neno lake takatifu, Kristo atakuwa pamoja na wao. Tunapokuwa tunaendelea tunaona kanisa hili tu njoka analikasirikia, lakini wale anaenda kufanya vita na wao ni kakundi kandogo tu, wale wazao wa yule mwanamke ambaye ndiye kanisa. Mtumishi, naomba unipe andiko lingine linapopatikana kwa kitabu kinaitwa Mathayo, kitabu kinachoitwa Mathayo chapter number 13 verse number 31. Ni mfano tu Yesu aliweza kutoa, wapendwa. Na wakati huu watu wako kwa jengo kubwa, wamekaa kama Wakatoliki, wanajenga kanisa kubwa, wanasema sisi hakuna maana ya kuhubiri, tukipaka kanisa rangi na tuweke mawe mazuri, bado washiriki watakuja. Lakini wakidhani ndio kanisa la Mungu. Hebu soma andiko.
Nasema, akawatolea mfano mwingine
Huyo ni Yesu anatoa mfano mwingine akisema,
akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali iliyotoa
aliyotoa aliyoitoa mtu
aliyoitoa mtu akaipanda katika shamba lake.
Aliyoitoa akaipanda katika shamba lake. Na unaposoma Isaia 5:7 inasema shamba la Mungu ni wana wa Israeli, ama tuseme ni taifa la Israeli.
Yaani Waadventista.
Soma.
Ya kusema, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini
Nayo ni ndogo kuliko mbegu zote,
zote, lakini ikiisha kumea
lakini mbegu ikiisha kumea
huwa kubwa kuliko mboga zote
huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti,
zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa kati ya matawi yake. Akawaambia mfano mwingine.
Simama sasa kidogo mtumishi, tunaona hii mbegu ni kidogo.
Ndogo.
Anapoitoa anaipanda katika shamba lake, inapandwa kwa Waadventista, maana Waisraeli si ndio Waadventista wa leo.
Ndio.
Inapopandwa inakuja kukua, inakuwa mti mkubwa mpaka nyuni wa angani wanakuja kukula hapo. Na tunaona kuna mti pale, Yohana anakuja kuwaambia msipozaa, Waisraeli anawaambia msipozaa. Hebu tusome hapo mtumishi, Yohana 3.
Yohana 3.
Tukimbia hapo haraka, ni Yohana Mathayo 3, nipe mstari wa 6, nipe mpaka mstari wa 9.
Mathayo 3.
Uone kuna tofauti hapa ya miti miwili. Niwaambie Waadventista wa leo walipewa ujumbe, lakini shetani akakuja akaleta ujumbe wake na hawakujua. Sasa hii mti mpaka uendelee kumea mwingine, miti lazima iwe miwili katika taifa la Israeli ama kwa Waadventista kuna ule mndoko unaendelea kumea. Soma.
Nasema, basi zaeni matunda yapasayo toba.
Soma 6.
6. Naye akawabatiza katika mto wa Yordani,
Huyo ni Yohana anabatiza katika mto Yordani,
huku akiziungama dhambi zao.
huku akisiungama dhambi zao.
Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake
Na Masadukayo wakiujia. Unaona hao watu Mafarisayo na Masadukayo wanaujia ubatizo wa nani?
kwa Yohana.
Walikuwa wanakuja kubatizwa. Tuseme hapana, hawakuwa wanakuja kubatizwa.
Hapana.
Wanapokuja Yohana anawaambia aje?
Basi aliwaambia, enyi wazao wa nyoka,
Yohana anawaambia enyi wazao wa nyoka.
ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu haweza katika mawe haya
Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya
kumwinulia Ibrahimu watoto.
kumwinulia Ibrahimu watoto.
Watoto.
Unaona hii mti ilipewa ili izae matunda yanayopasa nini?
Toba
Kumaanisha ule mti haukuwa na maana, si ndio?
kabisa.
Hata ikiwa na maana, dhamana ni ndogo. Dhamani ya mti ni matunda, lakini uliposhindwa kuzaa matunda
Matunda unakatwa
unakatwa. Na tunapoangalia mfano huu, mti ulikuwa unawakilisha taifa la Israeli, wapendwa, si ndio?
kabisa.
Kama inawakilisha taifa la Israeli, hebu angalia ulishindwa. Hebu Luka 13:6 mtumishi.
Inasema, akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini
Akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini
umepandwa katika shamba lake
umepandwa katika shamba lake la mizabibu,
la mizabibu, akaenda akatafuta matunda juu yake asipate.
Akaenda akitafuta matunda juu yake asipate.
Endelea kusema, akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu,
Alafu akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii
tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu.
nisipate,
Ukate, mbona hata nchi unaiharibu?
ukate, mbona hata inzi unaiharibu? Unaona, kumbe sasa kuna mti ambaye ni taifa la Israeli. Kristo anapokuja anatafuta matunda lakini anakosa matunda. Kumaanisha sasa Waisraeli walikataa ule mti ulipokuja kukatwa hawakujua, maana Yesu aliwaasa na hawakujua. Kitabu kinaitwa Act of Apostle. Nipe 16 mtumishi. 16.
16 paragrafu ngapi?
16 nipe paragrafu ya kwanza.
Inasema, viongozi wa Kiyahudi walijiona kuwa wenye hekima sana
Viongozi wa Kiyahudi walijiona kuwa wenye hekima sana,
hata kuhitaji kufundishwa.
hata hawahitaji nini?
Hawahitaji kufundishwa.
Kama Waadventista wa leo wale wako viongozi kwetu kwa General Conference leo hawahitaji hata kufundishwa.
Endelea kusema, waadilifu sana wasiweze kuhitaji wokovu.
Waadilifu sana, wasiweze kuhitaji nini?
Wokovu.
Wokovu.
Wenye heshima kubwa sana
Wenye heshima kubwa sana
hivi kwamba walihitaji heshima inayotoka kwa Kristo.
hawakuhitaji heshima inayotoka kwa Kristo.
Mwokozi aliwaacha na kuwakabidhi wengine mapendeleo ambayo
Unaona, Mwokozi akawaacha na kuwakabidhi wengine mapendeleo
walikuwa wametumia vibaya na kazi ambayo walikuwa wameidharau.
na kazi ambayo
Utukufu wa Mungu lazima ufunuliwe.
utukufu wa Mungu lazima ufunuliwe.
Neno lake lilithibitishwe. Ufalme wa Kristo lazima usimamishwe ulimwenguni.
Ufalme wa Kristo lazima usimamishwe ulimwenguni.
Wokovu wa Mungu lazima ujulikane katika miji ya nyika.
Kabisa.
Na wanafunzi waliitwa kufanya kazi ambayo viongozi wa Kiyahudi walishindwa kufanya.
Unaona sasa hawa watu hawakuwa wanahitaji kufundishwa, maana walifika mahali wakajiona tukiwa viongozi sisi hatuhitaji hata mafundisho. Na wakikosa mafundisho ujue neno la Mungu hawezi kukubali, na Mungu nao hawezi fanya kazi na wao, anawafanya watu wa kudharauliwa. Na wale wanafunzi wanapokuja kuitwa kazini, wao walikuja wakakuta hao watu wanasapa ujumbe vizuri, wakawaambia mumelewa, sisi tu tuko na damu ya Ibrahimu inakimbia katika mishipa yetu. Tunaposoma Malaki 2 mtumishi mstari wa 7. Malaki 2 tukimbia hapo mstari wa 7.
2:7 Malaki inasema, kwa maana yapasa midomo ya kuhani
2:7 Malaki. Unasikia? Yapasa midomo ya kuhani, na wale Wayahudi walikataa kufanya nini?
ihifadhi maarifa, kuhifadhi maarifa
Kuhifadhi maarifa, ama wakakataa mafundisho.
kabisa. Tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake,
Unaona, yampasa watu kutafuta sheria kinywani mwake,
kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Soma andiko.
Bali ninyi mmengeuka mkaiacha njia,
Unaona, hawa watu wakangeuka, viongozi wakangeuka, wakaiacha njia.
mmewakwaza watu wengi
Mumekwaza watu wengi hata leo katika sheria,
katika sheria, mmeliharibu agano la Lawi,
mumeliharibu agano la Lawi, asema Bwana wa majeshi.
hasema Bwana wa majeshi.
Soma andiko.
Kwa sababu hiyo mimi nami nimewafanya ninyi kuwa kitu cha kudharauliwa,
Kwa sababu hiyo, unaona, mimi nami nimewafanya kuwa kitu cha kudharauliwa
na unyonge mbele ya watu wote,
na unyonge mbele ya watu wote.
kama vile nyinyi msivyoishika njia zangu, bali mmewapendelea watu katika sheria.
Unaona, sasa tunapata pointi hapa mtumishi, tukaona hawa watu walikataa nini? Walikataa maarifa. Wanapokataa maarifa, hawakuwa wanahitaji mafundisho. Na leo tunaambiwa kwa kitabu kinaitwa mtumishi, tuende tukimbia hapo. Kitabu kinaitwa 13 MR. Unajua hawa ni Waisraeli, lakini historia ya Israeli tu ilikuwa ni kidogo, lakini inakuja mwisho wa dunia huu tuko, inakuja kujirudia, maana watu watachukua mfano ule ule wa Waisraeli ya kale ambaye ni Waadventista wa Sabato, walipewa ujumbe wakakataa. Saa hii Mungu anachagua watu wengine wale watapeleka ujumbe wake kiuaminifu, wasape loud cry, dunia ifike mwisho. Nao Waadventista ambaye ni viongozi wetu wa General Conference wanasema tunangojea mvua ya masika tufike loud cry. Uongo, uongo. Soma hiyo andiko mtumishi, 13 MR page 379, nipe paragraph yake ya kwanza ama ya pili.
13 MR ngapi?
Soma andiko. Hii ilikuwa mfano tu, hawa watu ni waongo, walikataa sheria za Mungu, saa hii wanafundisha mafundisho ya Wakatoliki.
Inasema katika neno lake Bwana alitangaza kile ambacho angewafanyia Israeli
Angewafanyia Israeli
ikiwa wangeitii sauti yake,
ikiwa wangeitii sheria yake.
Lakini viongozi wa watu
Lakini viongozi wa watu
walikubali majaribu ya shetani.
Walikubali majaribu ya nini?
Ya shetani.
Ya shetani.
Na Mungu hakuweza kuwapa baraka alizopanga wawe nazo.
Alizopanga wawe nazo.
Kwa sababu hawakuitii sauti yake, bali walisikiliza sauti na sera za shetani.
Kwa sababu hawakutii sauti ya Mungu, Unaona, walisikiliza sauti na sera ya Lucifer ama shetani. Twende.
Uzoefu huu
Uzoefu wa Israeli ya kale, vile walipinga wanafunzi wakapinga manabii. Choma.
utajirudia katika miaka ya mwisho ya historia ya watu wa Mungu.
Oh, kumbe historia hii ya Wayahudi ama hii ya Waisraeli wa kale itajirudia kwa Waadventista wa Sabato, maana ndio Waisraeli wa leo
ambao wameanzishwa kwa neema na uwezo wake. Wanaume ambao amewaheshimu sana watafanya katika matukio ya mwisho ya kielelezo cha historia ya dunia hii baada ya Israeli ya kale.
Unaona, kumbe sasa Israeli ya kale mtumishi ilikuwa mfano tu, lakini yanakuja kutokea kwa watu wa Mungu ambaye ni Waadventista wa Sabato, na bado saa hii kuliko waangazie dunia nuru, dunia enyewe inakuja kanisani ndio inaanza kuwafundisha. Na hiyo ni hatari, wajua kanisa kuingiana na ulimwengu. Hiyo ndio inafanya kanisa linakuwa Babiloni. Na leo hatuwezi sema mfumo wa General Conference si Babeli. Leo ni Babiloni na si uongo. Mtumishi, nipe andiko ingine inapoitwa Early Writing page 124, nipe paragraph yake ya kwanza. Hawa watu hata wale washiriki wanakaa hapo wakisema ni mafundisho ya Mungu, hakuna. Leo Mungu hayuko hapo, hata roho wa Mungu hayuko, hata aenda kitambo. Hebu soma andiko.
Andiko linasema, niliona kwamba makasisi wanaoongoza kundi lao hadi kifo watakamatwa hivi karibuni katika kazi yao ya kutisha.
Unasoma ngapi wewe?
124.
124 Early Writing.
Early Writing.
Unasoma paragrafu ya ngapi?
Ya kwanza.
Hebu soma ya pili. Ama unja ama ya tatu. Early Writing haraka. Acha nikupe hiyo 124
Ndio. Point 3.
Point 3 sasa soma hapo. Hawa watu wamepewa ujumbe kwa kweli wawe wampelekee dunia nuru, lakini leo wamekataa. Na Mungu anasema wale watu wako pale ni makosa tupu, ni makosa tupu, na hawawezi watu hata hawataki. Mungu hataki hata watu washirikiane na wale watu leo, maana huu mti ushakatwa kitambo na hawajui, wanangojea mvua ya masika na wanaendelea kuomba siku 10 wapate mvua. Mvua ikuji na njia hiyo. Soma andiko.
Nilionyesha ulazima wa wale wanaoamini kwamba tuna ujumbe wa mwisho wa rehema,
Tuna ujumbe wa mwisho wa rehema,
kujitenga na wale ambao kila siku wanaingiza makosa mapya.
Oh, kujitenga na wale wanaingiza makosa Mapya.
mapya. Niliona kwamba si vijana wala wazee waliopaswa kuhudhuria mikutano yao.
Unaona, si vijana wala wazee wanaokubali kuungana na hawa watu ama mikutano yao. Kwa nini?
Kwa maana ni makosa kuwatia moyo hivyo,
Kwa maana ni makosa kuwatia moyo hivyo,
huku wakifundisha makosa ambayo ni sumu ya kufisha nafsi za kufundisha.
Unaona, wakakataa mafundisho ya Kristo, wanakuja kufundisha makosa. Kama leo kile kitu kina watu wanadiscuss duniani yote ni Trinity.
Ingine watu wana discuss lesson mambo ya mapathfinder, ibada za uongo. Ufunuo 3:20 inasema kanisa la Laodikia Kristo anakonga konga akiwa nje, maana makelele ni nyingi, kuko na mapathfinder, makwaya ya uongo, hakuna mafundisho ya uongo. Soma andiko.
Inaendelea kusema ushawishi
Ushawishi
wa mikusanyiko kama hiyo sio mzuri
sio mzuri.
kabisa.
Imemaliza.
Ikiwa Mungu ametukomboa kutoka katika giza na makosa kama hayo, tunapaswa kusimama imara katika uhuru ambao ametuweka uhuru na kufurahia ukweli.
Na kufurahia ukweli.
Ukweli.
Unaona sasa kuungana na wale watu kuenda kusikiza makosa kila siku, hayo ni makosa hata kwa Mungu, hata kuenda mbinguni. Kuna washiriki wengine mtumishi wamesoma ukweli wa Mungu, wanajua, wamefundishwa kanisa la Mungu ni Waadventista wa Sabato, maana imeandikwa pale Seventh Day Adventist. Ni uongo au sio watu wa Mungu leo? Wale watu wamepinga amri za Mungu, Sabato imekuwa mzigo kwao. Tayari wamekataa amri za Mungu zote 10. Sabato wakikaa hapo wanaimba kwaya kutoka asubuhi mpaka jioni. Asubuhi wako na mambo ya malesoni ya Katoliki na ni uongo. Sasa hayo mafundisho yote yanafundishwa pale kanisani sio hiyo. Na Kristo akasema ako na kanisa lake na alijengwi na mbao ama mawe ya muhindi. Ni watu ambao wanasikilia neno lake na amri zake 10, ambaye ni waaminifu, wanatembea kwa uaminifu. Mtumishi unapokuwa unampea kitabu kingine, kitabu kinaitwa Ndiye. Page 232, nipe paragrafu yake ya ngapi? Ya pili ama ni ya tatu? Soma hapo. Lazima tuachane na haya madhehebu, maana saa hii Yohana alitoka, na ndio Biblia ikasema kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji ufalme wa mbinguni unapatikana kwa njia ya nguvu. Maana Yohana Mbatizaji alienda kwa mtu anaitwa Herode akamwambia urundishe mke wa Herodia ndugu yake, si ndio? Herode alimaliza kukatwa kichwa. Na kama tumepewa ujumbe ule wa Yohana Mbatizaji, si watu wawe waoka waokope General Conference viongozi wetu. Hapana, lazima useme ujumbe wa Mungu kwa uaminifu. Soma andiko.
Inasema kwa mataifa yote.
Kwa mataifa yote.
Inasema kama vile nuru na maisha ya wanadamu yalivyokataliwa na mamlaka za kanisa katika siku za Kristo, ndivyo ilivyokataliwa katika kila kizazi kilichofuata.
Katika siku za Kristo. Kilichofuata tena na tena
Tena na tena. Historia ya kujiondoa kwa Kristo kutoka Yudea imerudiwa.
imerundiwa.
Wakati wana matengenezo walipohubiri neno la Mungu,
Unaona, wakati wana matengenezo walipohubiri neno la Mungu
hawakuwa na wazo la kujitenga na kanisa lililoanzishwa, lakini viongozi wa kidini hawakuivumilia nuru hiyo,
lililoanzishwa, lakini viongozi wa kidini hawakuivumilia nuru hiyo
na wale walioibeba walilazimika kutafuta tabaka lingine lililokuwa na hamu ya kupata ile kweli.
lililokuwa na hamu la kupata ile kweli.
Katika siku zetu,
Katika siku zetu sasa leo
wachache wa wale wanaodai kuwa wafuasi wa wanamatengenezo wanasukumwa na roho zao.
wanasukumwa na roho zao,
Wachache wanasikilia sauti ya Mungu
wasasa wanasikilia sauti ya Mungu
na wako tayari kukubali ukweli.
kabisa. Tuende.
Endelea kusema, kwa muonekano wote ule unaoweza kuwasilishwa, mara nyingi wale wanaofuata nyayo za wana matengenezo wanalazimika kuyaacha makanisa wanayoyapenda ili kutangaza mafundisho wazi ya neno la Mungu. Na mara nyingi wale wanaotafuta nuru kwa mafundisho yale yale wanalazimika kuliacha kanisa la baba zao.
Na mara nyingi unaona sasa, kumbe wale watu mtumishi wanapopewa ujumbe, wana matengenezo waliona hawakuwa wana wazo la kujitenga na ile mfumo, lakini waliona wakipeleka mafundisho pale, wale watu wakashindwa kuvumilia ile nuru. Na wale leo tuseme leo, watu wale wanafuatilia mafundisho ya Kristo kamilifu, lazima waachane na makanisa ya baba zao, waweze kupeleka ujumbe wa Mungu kiuaminifu. Afadhali hata kuwa kwa nyumba kuliko kushirikiana na wale watu, maana wanaleta makosa mapya. Na unaona Paulo, unaona wakati huu tuko watu lazima mjadala iwe nyingi na Waadventista wa Sabato, hata hasana na Wakatoliki na watu wa Jumapili na Waislamu. Hawa hata hatuna, hawa hawana mtasani na sisi. Tunapoendelea mtumishi, unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 6 mstari wake wa 9, soma andiko.
6:9.
Hiyo ni Biblia. 9, soma. Lazima mijadala iwe, maana watu wa Mungu wanasema sisi Damu ya Ibrahimu inakimbia katika mishipa yetu. Lakini uongo, uongo, watu hawako pale, ni mawe yamekupa. Soma.
Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Unasoma Matendo ya Mtume
9:6.
6.
6:9. Inasema, lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru
Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mauru, huyo ni Stefano, soma, na la Wakirene,
na la Wakirene na la Waiskandaria na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano.
Wakaondoka kujadiliana na nani?
Na Stefano.
Na Stefano. Twende.
Lakini hawakuweza kushindana na hiyo
Hawakuweza kushindana na hekima.
hekima na huyo Roho aliyesema naye.
Hawakuweza kushindana na ule hekima na ule roho aliyekuwa ako ndani ya Stefano. Soma.
Inasema
Hata
hata wakashawishi watu waliosema,
wakashawishi watu wakisema.
Tumemsikia mtu huyu akinena neno ya kumtukana Musa na Mungu.
Unaona, watu wa viongozi lazima waanze kusema uongo kwa Wakatoliki, na ndio roho ya unabii inasema hakuna watu wabaya kama Waadventista leo, Wasabato mtumishi, si ndio?
Kabisa.
Unaona, huyo ni miaka ya kitambo, huyo ni mtu anaitwa Stefano akasema ametukana manabii na ametukana Musa.
Musa.
Sasa unaweza niambia Stefano ametukana Musa na akatukana manabii, huo si ni uongo?
Uongo.
Na uniangalia, angalia leo kitabu kinaitwa SPM mtumishi. Hakuna watu wabaya kama hawa watu, na ndio tunasema kanisa hili haliwezi kuwa la Mungu leo. Ile ni mfumo tu wa General Conference na ni Babylon. Ndanda White anasema watu walikuwa wanaogopa mwaka wa 1861, wanaogopa kanisa liwe Babylon, lakini lile liko mji unaitwa New York tayari ni Babylon. General Conference yenu ikipatikana ikiwa New York, tayari kanisa lenu ni Babylon.
Babeli.
Babeli, soma andiko.
SPM 1.5
1.5. Soma.
Inasema niliona kwamba,
Niliona kwamba,
inasema nasema niliona kanisa la jina
Niliona kanisa la jina.
na Waadventista wa jina tu,
Oh, niliona kanisa la jina ambaye ni hizi zingine. Hii inatoka kwa Wakatoliki na Waadventista wa jina hawa.
kama Yuda wangetusaliti kwa Wakatoliki.
Kama Yuda. Unaona, kumbe wale watu wabaya kizazi chetu mtumishi ni akina nani?
Waadventista wa jina
Waadventista wa jina ambao wanashikilia jina tu peke yake. Kuna wale sisi wacha tumewaazia jina, wacha tubaki na tabia ya Yesu. Si ndio?
kabisa.
Maana hawa wanaenda kutusaliti kwa nani? Kwa Wakatoliki ili tufanywe nini?
Inasema ili kupata uvuto wao wa kupinga ukweli.
Ili wapate uvutano wao wa kupinga ukweli.
Watakatifu basi watakuwa watu wasiojulikana,
Watakatifu basi watakuwa basi watu wasiojulikana na nini?
wasiojulikana sana na Wakatoliki.
Wasiojulikana sana na Wakatoliki.
Lakini makanisa na Waadventista wa jina
Lakini makanisa na Waadventista wa jina ambaye ni Waadventista, hao watu wanaendelea kusema ni kanisa la Mungu.
ambao wanajua imani na desturi zetu,
Unaona, aka kakundi kidogo wanajua desturi zetu na imani yetu.
kwa maana walituchukia kwa sababu ya Sabato,
Unaona, walituchukia kwa sababu ya nini?
Ya Sabato.
Si kwa sababu ya Jumapili, kwa sababu ya Sabato.
Kwa kuwa hawakuweza kuikanusha, wakawasaliti watakatifu na wakawaripoti kwa Wakatoliki
Wakawasaliti Wakawaripoti kwa Wakatoliki. Na ndio unapoenda kufuatilia leo, unaona wale viongozi wetu wa General Conference na mtu anaitwa Popo wako kitu kimoja. Sa meza moja ndio wanakula leo. Huwezi sema hao watu wako na tofauti. Wako kama Yuda. Yuda si walikuwa Yesu si ndiye alikuwa analisha Yuda.
kabisa,
Na kwa nini wafananishwe na Yuda leo? Kumaanisha watu wameonja kipawa cha mbinguni. Wamekula nini? Wamekula meza moja na Yesu Kristo, wakapewa mafundisho ya haki yenye wangeweza kufuata wakaokolewa. Lakini leo wamechukua ile njia ya Yuda. Yuda akakula na wanafunzi, akafundishwa mafundisho na Kristo mwenyewe, lakini akakuja kusaliti Yesu mwenyewe. Si ni ukweli? Na leo watu wanaungana Wakatoliki, Waadventista wa jina ili waweze kupinga ukweli.
akapotea.
Soma andiko ingine hapo. Na ndio unaona Matendo ya Mitume mtumishi. Matendo ya Mitume nipe 18 28. Lazima mjadala iwe nyingi na hawa watu viongozi.
Soma andiko.
18
18 verse 28, Matendo ya Mitume.
verse 28.
Lazima tujadiliane nao viongozi, na kama wanataka wakuje tuweke mijadala. Kama ni wako na ukweli wa siku hizi.
Fungu la mwisho, mtumishi. Inasema, kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa
Soma. Huyu ni mtu anaitwa Apolo. Aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote,
mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko
akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni nani?
ya kuwa Yesu ni Kristo. Ni Kristo.
Na ndio naambia wapendwa leo, wale watu wako duniani wanajidai ni watu wa Mungu, wasikilie imani na wabebe ukweli wote, waache uoga. Hakuna watu wabaya leo kama Waadventista wa jina, wamebeba jina lakini haki ya Kristo hawana.
Tukiendelea zaidi ni kabla niweze kurudisha nafasi kwa huyu ndugu yangu. Kile nasema kanisa la Mungu, ukisoma kanisa la Mungu ni kanisa lililo safi, na ukijaribu kuangalia kitabu cha Yakobo 1 aya ya 26 na aya ya 27, ningeomba niweze kusomewa hilo andiko msomaji. Kitabu ni cha Yakobo 1:26 na 27. Inasema nini?
Inasema
Ndio.
1:26.
Ndio.
Inasema, mtu akidhani ya kuwa anayo dini
Mtu akidhani anayo dini,
wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali wakijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai.
Endelea. Endelea. Endelea.
Dini iliyo safi
Sikiliza mstari wa 27, dini iliyo safi
isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Endelea. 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 Kumbe dini iliyo safi inajilinda hata na mambo ya nini? Ya dunia.
Dunia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Mambo ya dunia lazima dini ya kweli ifanye nini?
Ijilinde
Njilinde
Jilinde nayo.
nayo.
na mambo ya dunia. Kitabu cha Warumi 12 aya ya kwanza na aya ya pili, msomaji.
Warumi 12
Aya ya kwanza na aya ya pili.
inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ndio. Endelea. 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 Endelea.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Msifuatishe nia za mambo ya nini?
ya dunia hii,
Mambo ya dunia hii, msiweze kufuatisha mambo ya dunia hii. Endelea.
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Bali mgeuzwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Tukiangalia jambo hili tunaona kanisa ama dini iliyo safi ni wale wanajilinda hata na mambo ya nini?
Ya ulimwengu.
Ya ulimwengu. Wale ambao wanajitoa roho zao kama miili yao kama dhabihu iliyo hai. Pointi lingine, tukiangalia hao watu ambao wanajilinda na mambo ya dunia, hawezi wakaweza kupigia goti Baali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukijaribu kuangalia kitabu cha Warumi 11 aya ya kwanza, ningeomba uweze kuingia kwa hicho kitabu msomaji, ili niweze kurudisha nafasi kwa huyo ndugu yangu naye aweze kusema jambo.
Basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake?
Ni basi nauliza, Je, Mungu aliwasukumia watu wake? Endelea.
Hasha!
Hasa
Kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli,
kwa kuwa mimi ni Mwisraeli.
mmoja wa wazao wa Ibrahimu, mtu wa kabila ya Benyamini.
Endelea. Endelea.
Mungu hakuwasukumia mbali watu wake, aliwajua tokea awali.
Endelea. Aliwajua tokea lini?
Awali.
Endelea.
Au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya, jinsi anavyowashitaki Waisraeli mbele za Mungu?
Endelea. Teremka na andiko.
Bwana wa Bwana, wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, na wananitafuta roho yangu.
Endelea. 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 Endelea.
Lakini ile jawabu ya Mungu yamwambiaje?
Endelea. Endelea.
Nimejisazia watu 7,000
Nimejisazia watu 7,000
wasiopiga goti mbele ya Baali.
Kumbe kuna watu 7,000 na hawajawahi goti Kumpigia goti nini?
Bahali.
Bali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa hao watu wanafaa kuwa wanaogopa ndani kuliko hii.
Kuliko nje.
Kitabu ni cha 1SM ukurasa wa 122, ule ubeti wa tatu. 1SM 122 ubeti wa 3.3. Sema kwa Kiingereza tu.
Kwa Kiingereza inasema, we have far more to fear.
Ndio. Yaani hatuko mbali sana. Rudia tena.
We have far more to fear from within than from without.
Yaani hatuko mbali sana na kuogopa ndani kuliko nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo kulivyo. Nitaweza kurudisha nafasi kwa ndugu yangu.
Asante mtumishi.
Dakika chache ili tuweze kumalizia.
Nashukuru sana. Nafikiri tumeweza kuangalia mambo kadha wa kadha na tumefundishwa kanisa la Mungu. Tumefundishwa kwamba kanisa la Mungu ni nini kupitia maandiko. Sasa mtumishi, unajua maswali lazima yaibuke kwa watu wengine.
Kabisa.
Lazima watu wajiulize, nyinyi mnasema aje kwamba mfumo wa General Conference unaweza anguka wakati kuna quotation kadha wa kadha kwenye Roho Nabii zinasema kanisa la Mungu haliwezi likaanguka.
Ukweli.
Danda White alikuwa anamaanisha aje akisema kwamba kanisa la Mungu haliwezi likakuwa Babeli?
Sasa hiyo ndio swali watu.
Kwa sababu mtumishi, leo kuna watu wanaosema kwamba kanisa ni General Conference. Ule mfumo unaotoka ambao uko na ofisi New York, unakuja mpaka Kenya, umetambaa dunia mzima, unasema kwamba hilo ndilo kanisa. Tutawajibu aje kwa hilo swali mtumishi?
Okay. Sasa kulingana na vile ndugu ameuliza, ni swali nzuri na saibuka kwa watazamaji wetu kuhusiana na kanisa la Mungu, na maandiko yako mengi kama LDE ama Last Day Event ambaye inatumika hata na watu wa General Conference page 43 paragraph 1. Naomba tusome hii andiko kwanza, alafu tuanze kuangalia kama kwa kweli ni mfumo wa General Conference ndio uwezi kuwa Babeli ama ni kanisa ipi. Maana Mungu ana kanisa mbili duniani, tuliweza kusema kwa part 1. Mungu ako na kanisa moja tu ambaye ni watu wake ambaye ni waaminifu, na wakionekana wametoka kwa nje ya mpango wa Mungu, Mungu hawezi fanya kazi na hao watu. Kwa hii dunia atatoa watu wengine ambaye ni waaminifu, hata awe mmoja ama wawe wawili, hiyo itasimamia kanisa lake, kama vile alitoa Ayubu peke yake akasimamia ibada. Hebu tusome andiko hiyo,
Last Day Event
Last Day Event.
43 paragraph 3.
Hebu soma andiko sasa. Hii andiko linatumika sana na si hii peke yake, maandiko yako mengi ya kusema kanisa la Mungu aliwezi kuwa Babylon. Na tuliona watu wengi kwa mitandao kwa kweli wanafundisha wakisema kanisa la Mungu aliwezi kuwa Babylon. Wengine wakasema mimi nilikuja kujua wale watu wanatoka kwa vikundi vikundi, wale watu ndio waovu. Mimi nakaa hapa hapa ndani, maana nilikuja kusoma maandiko nikajua kanisa la Mungu aliwezi anguka. Lakini hiyo itakuwa ni uongo, maana ule ni mfumo tu, na mfumo wa General Conference sio kanisa la Mungu. Tuliweza kufundisha. Hebu soma andiko kwanza alafu
Nasema, hebu sote tuwe waangalifu ili tusifanye kilio dhidi ya watu pekee ambao wanamtazamia maelezo yaliyotolewa kuhusu watu wa masalio wanaoshika amri za Mungu na kuwa na imani katika Yesu.
Kabisa. Wanaoshika amri za Mungu na kuwa na imani katika Yesu.
Mungu ana watu tofauti,
Ana watu tofauti kanisa duniani.
kanisa duniani, wa pili kwa yeyote, bali wa juu kuliko wote katika vitu vyao vya kufundisha kweli, kulinganisha sheria ya Mungu.
Kabisa. Kulinganisha sheria ya Mungu, ndugu yangu.
Ndugu yangu, ikiwa unafundisha kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli, unakosea.
Oh, kanisa la Waadventista wa Sabato, vile roho unabii inaweka inasema Mungu atakuwa na watu waaminifu duniani ambaye wanasikilia amri za Mungu na ni watu waaminifu.
Za Mungu. Waaminifu.
Sasa hawa watu ndio wanaitwa watu wa Sabato. Ukiita kanisa la Mungu Babeli, ambaye ni hao watu wanasikilia amri za Mungu na kuenda na ile misingi wamepewa, utakuwa umekosea.
Umekosea sana.
Umekosea. Sio ile kanisa ama ile mfumo wa General Conference. Watu hawajui hivyo leo.
Kabisa.
Wanang'ang'ana wakisema General Conference ndio kanisa la Mungu. Hapana, tumefundisha vitu hiyo miaka nyingi. Tukiambia watu General Conference sio kanisa la Mungu. Na dada wetu ukiendelea kwa hiyo andiko, ukisoma 51.1, anasema hao watu wakionekana wakiongozwa na mtu mmoja mtumishi, Hii sauti haitakuwa ya Mungu.
Kabisa.
Na ukisoma 59 hapo, naomba tusome 51, 59. Uone kwa kweli hii mfumo ilianguka na watu hawakujua, na ni andiko moja tu wanasoma na hawaelewi. 59, soma point 1.
59. Inasema
59 hivyo hivyo hapo hapo tu kwa hiyo andiko.
Inasema Yesu, ni tafsiri. Inasema Yesu, Bwana Yesu daima atakuwa na watu waliochaguliwa.
Soma hapo chini. Hapo point 2.
Kabisa, ndio kwenye point. Inasema wakati kanisa linapo, inasema kanisa linapothibitisha kutokuwa mwaminifu
Unaona, kanisa linapothibitisha kutokuwa mwaminifu kwa neno la Bwana,
kwa neno la Bwana, hata wawe nafasi gani,
hata wawe na nafasi gani,
hata wito wao ni wa juu na mtakatifu kiasi gani, Bwana hawezi tena kufanya kazi nao.
kabisa,
Kisha wengine huchaguliwa kubeba majukumu muhimu.
uchaguliwa Kubeba majukumu muhimu.
Lakini kama hawa nao hawatatakasa maisha yao kutokana na kila tendo mbaya, ikiwa hawataweka kanuni safi na takatifu katika mipaka yao yote, basi Mola atawatesa na kuwanyenyekea, na wasipotubu atawaondoa kutoka kwao.
Unaona, sasa hii ni andiko ambalo watu wanasoma huko mwanzo mwanzo na hawaelewi, na tunaona kwa kweli Mungu alitoa, ndiye aliamuru General Conference iwe, si ndio?
Kabisa.
Akasema hii General Conference inasongoza kanisa, inasongoza kikundi cha Mungu na ikaeneza ujumbe duniani.
Duniani.
Lakini wanakuja wakakonga mwamba, wakataka kutawala watu kwa nguvu zao, wakaondoa Mungu. Sasa Mungu akasema watu hata kama wasipokuwa waaminifu kwa neno lake, Mungu hawezi fanya kazi na hawa watu, atachagua wengine na awakabidhi ile mtaji, si ndio?
Asante mtumishi. Sasa kuna pointi nyingine pia ya muhimu sana kuelewa kwamba wakati mnapoenda kinyume na Mungu, Mungu atachagua wengine.
Kabisa.
Na tumeambiwa kwamba Israeli ya kale ni kielelezo cha Israeli ya mwisho wa dunia.
Kabisa.
Kuna kitu ambacho watu wanga hawaelewi. Wanasemanga kwamba hata kama kanisa limeanguka tukae hapo hapo kama vile Nuhu. Lakini ukiangalia, hebu mtumishi tusome 12 MR 320.
Kabisa, 12 MR.
320 paragraph 1. Kwa sababu wangu wanasema kwamba ati Nuhu alikaa na wanyama wanakuni hapo ndani, lakini Nuhu alikuwa na ujumbe, ujumbe ambao ulikuwa amepewa na Mungu, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu.
Kabisa.
Lakini leo kanisa ambalo tunasema limeanguka halina hiyo ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Hiyo ndio shida.
Kitabu kinaitwa
12 MR 320. Paragraph 1. Mahali kunasema we are far from being the people God. Soma mtumishi hapo na Kiswahili.
Nitakusoma.
Soma tu.
Okay, andiko la 12 MR page 320 paragraph number 1.
Inasema soma.
Paragraph 1.
Soma.
Inasema tuko mbali na kuwa watu ambao Mungu angetaka tuwe.
We are far from being the people God will have us to be.
Kwa sababu hatuinui nafsi na kuzisafisha tabia kupatana na kufunuliwa kwa ajabu kwa kweli ya Mungu na makusudi yake.
Asante, soma.
Haki huinua tabia,
Haki huinua tabia,
bali dhambi ni aibu ya watu wowote.
Haki uanga inainua tabia, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote.
Hiyo ni Methali 14 aya ya 34.
Soma.
Inazidi kusema since ni mpotozaji
Dhambi ni mpotoshaji.
popote inapotunzwa,
Dhambi popote inapotunzwa inapotosha.
Popote inapotunzwa katika moyo wa mtu binafsi,
Aidha ukitunza dhambi katika moyo wako binafsi, katika nyumba yako ukitunza dhambi, kumbe hata kanisani kunaweza kukatunzwa nini?
katika nyumba, ndani ya kanisa,
Na
dhambi.
Dhambi. Na tumeona kwamba dhambi uwangi inafanya nini? Inapotosha.
Inazidi kusema kuna machafuko, ugomvi na ugomvi,
Kwa hivyo mahali hapo, mahali ambapo kuna dhambi, iwe hata ni kanisani, kuna machafuko, yaani hiyo kanisa linakuwa Babeli. Kwa sababu gani?
ugomvi,
Lina dhambi.
kabisa.
ugomvi, ugomvi, uadui, ustra, wivu, kwa sababu
Inaleta ugomvi. Asante mtumishi, hata imeeleweka. Sasa pointi imeeleweka kwamba mahali popote ambapo kuna dhambi, hiyo mahali wanga kuna chafuka. Mtumishi, fungua fungu lingine moja. Fungua ingine.
Kabisa.
Great Controversy 2388 paragraph 1.
Ngireti
388 paragraph 1.
GC
Kwa hivyo tuko na sababu kwa nini tunasema kwamba ule mfumo ambao unaoongozwa na Tende Wilson umeanguka. Yule ni Jesuit kutoka Roma na wanga analipwa na nani? Na Pope. Kwa hivyo hatuwezi tukaongozwa na mtu kama huyo ambaye yeye anaongozwa analipwa na nani? Na Pope. Soma mtumishi.
inasema hivi, paragraph number
Paragraph 1. Paragraph 1. 388 paragraph 1.
nimesema 339.
Sawa. Asante. Asante.
Unajua kufuatiliwa, unaweza kufuatiliwa mara nyingine ulizwe
Asante. Asante. Kwa hivyo pointi ni kwamba mfumo ambao tunasema kwamba umeanguka, umeanguka kweli, ama umeenda na njia zile ambazo Israeli ya kale iliyoenda. Mtumishi, tusome kwenye point nyingine moja. Soma 382 paragraph 2 kwenye point 382 rundi 382 paragraph 2.
Inasema kitabu imesema ni nani? Great Controversy 382 GC Great Controversy 382.
382 paragraph 2. Mahali kunasema kwamba Babiloni pia inashtakiwa kuwa dhambi ya uhusiano usio halali na wafalme wa dunia.
Ni ukurasa
Ilikuwa wa pili.
ni ule ubeti wa pili.
Inasema ilikuwa Babiloni pia inashtakiwa kwa dhambi ya uhusiano usio halali na wafalme wa dunia. Ilikuwa ni kwa kumwacha Bwana na kushirikiana na wapagani ndipo kanisa la Kiyahudi likawa kahaba, na Roma ikanjiharibu kwa namna hiyo hiyo kwa kufuata kuungawa mkono wa mamlaka za ulimwengu inapokea hukumu kama hiyo. Kumbe kanisa ya Israeli ya kitambo ilikuwa kahaba.
Kahaba
Kwa nini? Kwa kujiunganisha na nini?
na serikali.
Na serikali. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo ni mpaka tuseme. Na mtumishi hawezi, kuna vitu zingine huwezi ukasemea ndani mpaka utoke. Yaani leo uende uambie Wakatoliki kwamba wavunja vunje zile sanamu, si watakupiga?
Kweli.
Kwa hivyo ni utoke hiyo Katoliki uwaambie ukiwa wapi?
Huko.
Ukiwa nje, ndio ufikishe message ambayo Mungu anataka tufikishe.
Asante mtumishi. Sasa na hata mimi nikiongezea kuhusiana na mada hizi, tunaona wale watu watabeba ukweli wa siku hizi hawawezi kuwa watu wananyamaza ama wanaogopa kusema dhambi kwa jina. Kama ni Tende Wilson amesema ametenda dhambi ama akaingiza miungu migeni kwa Israeli, lazima tuseme yeye, maana ndiye anaongoza kanisa la Mungu siku hizi. Na tunapoangalia kitabu kinaitwa DA, tunaposoma DA mtumishi 30, 36 ama ni 38, 36.
Nipe paragrafu ya kwanza. Tunaona hawa watu walikuwa wamepewa ujumbe kwa kweli, lakini kuliko wapeleke vile walipewa huu ujumbe, wao wakasikiliza sauti ya Lucifer ama wakaanza kufanya kazi ya shetani mwenyewe. Na iko na uwezekano leo Waadventista wale Mungu alipea ujumbe huu wapelekee dunia nuru, saa hii dunia ndio inawaletea giza kanisani na hawajui. Soma.
Ujumbe wa wokovu uwasilishwa kwa wanadamu kupitia mashirika ya kibinadamu.
Ujumbe wa wokovu
Lakini Wayahudi walikuwa wametafuta kufanya ukiritimba wa ukweli ambao ni uzima wa milele.
Ambao ni uzima wa milele.
Walikuwa wamehifadhi ile mana iliyo hai, nayo ikangeuka kuwa uharibifu.
Walikuwa wamehifadhi
Dini waliojaribu kujifungia nayo
dini ambayo walikuwa wamejifungia nayo Ikawa ni kosa.
ikawa ni kosa. Walimnyang'anya Mungu utukufu wake
Wakamnyang'anya Mungu utukufu wake
na kuulaghai ulimwengu kwa njia bandia ya Injili.
Kabisa. Soma.
Walikuwa wamekataa kujilazimisha wenyewe kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu, nao wakawa watumishi wa shetani, Wa shetani,
Wa ulimwengu. Wakawa watumishi wa nani? Wakawa watumishi wa shetani
kwa ajili ya uharibifu wake.
Kwa ajili ya uharibifu wake.
Wake.
Tukaona hawa watu walikuwa wapeleke ujumbe, lakini wao wakaanza kujivunia dini Dini yao.
yao.
Na ndio unaona Suleimani kwa kweli alijengea Mungu hekalu, lakini Mungu akasema sikai katika nyumba zilizojengwa na mikono ya wanadamu Ya wanadamu, maana anajua hapa mwanadamu anaweza leta dhambi wakati wowote, si ndio?
Ya wanadamu. Kabisa.
Lakini leo angalia kanisa zetu zile tuko nazo leo zinaitwa kanisa za Mungu, lakini uongo mtupu, uongo, hakuna ukweli pale.
Tukijaribu kuangalia zaidi, tunaangalia kitabu kinaitwa CCC page 269, ule ukurasa ule ni ubeti wa tatu. Ningeomba uweze kufika kwa hicho kitabu, ama inaitwa Conflict and Courage. Kitabu kinaitwa Conflict and Courage. Ule ni ukurasa wa 269, ubeti ule wa pili. Nitasoma kwa Kiingereza, inasema in their work Ezra and Nehemiah humbled themselves before God. Ni ule ubeti wa pili nimefika. In the work of reform to be carried forward today, there is need of men who, like Ezra and Nehemiah, will not violate or excuse sin, nor shrink from vindicating the honor of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukiangalia hiki kitabu kinaitwa Conflict and Courage, ukurasa 269 ama ukurasa ni ule wa 269, ule ubeti wa pili inasema ujumbe wa kutengeneza kipindi hiki unafaa kuendelea kipindi cha leo. Unahitajika watu kama Ezra na Nehemia walikuwa wanakemea dhambi, hawakuwa wanajua ni nini kitatokea ama ni nini matokeo yake, lakini watu waweze kukemewa dhambi, waweze kutubu, ili kabla dhambi iweze kuwaingiza jehanamu. Kwa maana tukiangalia kitabu cha Yeremia 6 mstari wa 14 tunaona dhambi ni kidonda kinachoendelea, ni kidonda kinachodhuru. Na tunaangalia watu, ningeomba uweze kunisomea hilo andiko msomaji, kitabu cha Yeremia 6 aya ya 14 nasema nini?
6:14.
Ni Yeremia 6:14. Yeremia 6 mstari ni wa 14 inasema nini?
Inasema
Ndio.
Wameiponya jeraha yangu, wameiponya jeraha ya watu wangu.
Mungu anasema katika Yeremia kupitia mtumishi wake anaitwa Yeremia 6 mstari wa 14 anasema nini msomaji?
Wameiponya jeraha ya watu wangu
Wameponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, Kumbe hii jeraha inasema inafanywa kwa njia ya kufanya nini?
kwa juujuu tu, wakisema,
Ya kusema. Wakisema nini?
Amani, amani, Wala hapana amani.
Amani, amani. Wakati hakuna amani iko hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati dhambi iko, dhambi inafaa kutajwa, na ikitajwa watu wafanya nini? Watubu. Kwa maana wasipotubu, hiyo dhambi ni kidonda ambacho kitaendelea Kitaendelea kuwa kubwa, kitaendelea kubwa na mwishowe kitakuwa kansa ambayo itamalisha watu katika ile kitaweza kumalishia watu jehanamu. Na kile mnafaa kujua watazamaji, mnapotazama mtandao huu unaitwa This Way Ministry, mnafaa kujua jambo hili, mjue yeyote ama sisi tukiwa hapa ambao tumeweza kukabidhiwa ujumbe huu tuweze kutangazia duniani, ama wajumbe wowote walio ulimwenguni wanaokabidhiwa ujumbe wa malaika wa kwanza, malaika wa pili na malaika wa tatu, ili kueneza ulimwenguni kote. Wakikataa kuenda na ujumbe jinsi ulivyo, wakatae na wakatae kazi ya Mungu. Sio kumaanisha kazi ya Mungu haitaendelea. Mungu atachagua wengine na kazi yake itaendelea na itaendelea hadi ifike mahali amekusudia yeye mwenyewe.
Asante. Okay.
Hatutaendelea sana.
Asante mtumishi kwa nyongeza nzuri. Sasa kabla hatujamaliza, kuko na andiko lingine linatumika na Nominal Adventist ambaye ni Wasabato wa jina. Leo wako wanaitwa Wasabato wa General Conference. Na wanapotumia andiko hili wanaonyesha wale watu wanajitenga na wao ambao ndio wale Paulo aliongea kwa Matendo ya Mitume 20:28, lakini nataka tuangalie andiko hili ili watazamaji wetu na wasikilizaji tuweze kuelewana kwa andiko hili watu wanatumia. Matendo ya Mitume 28.
20 Inasema, jitunzeni nafsi zenu
Jitunzeni nafsi zenu
na lile kundi lote nalo
na lile kundi lote nalo
ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake,
amewaweka kuwa waangalizi ndani yake,
mpate kulilisha kanisa lake
mpate kulilisha kanisa lake Mungu
Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
alilolinunua kwa damu yake.
Mwenyewe.
Unaona, Paulo mwenyewe anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote ambalo Roho Mtakatifu amewaweka nyinyi kuwa waangalizi ndani ya nini?
Ya
Ndani ya kanisa lake, si ndio?
kabisa.
Muweze kulilisha hili kanisa la Mungu. Tunaangalia watu wale wa General Conference wanasema kanisa la Mungu ni hii tu, tuko wale watu wanatoka kundi ama kundi ile linakuja kuharibu, ndio wamepotea.
Wamepotea.
Ndio wamepotea. Wanatumia andiko hiyo na tunang'ang'ana na wengine kwa mitandao wakisema andiko hili kundi ndio nyinyi, ndio mmetoka katika kanisa la Mungu, lakini sisi Mungu alituchagua tuweze kulisha kanisa lake Mungu. Lakini tunapokuja kuangalia mtumishi, ni kundi gani Paulo alikuwa anaongelelea hapa? Maana Paulo mwenyewe, hebu tusome Wakorintho wa kwanza 4 na mstari wake wa 9 na 10. Alafu tusome roho unabii. Tutaona hao watu leo ni akina nani? Ujue hao watu ni wanafiki. Na kwa kweli hao watu walikataa roho wa Mungu, walimwambia aende, majira yakiwa mazuri atarudi. Watu wa General Conference na bado wanashikilia kikundi, wanatumia Matendo ya Mitume. Hebu soma.
Maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume,
Hapa Paulo ako katikati ya watu ama wazee wa hekalu, ametutoa sisi kuwa
mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe,
kama watu wanaohukumiwa wauawe.
kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia,
Unaona Paulo, tumekuwa tamasha kwanza kwa dunia,
kwa malaika na wanadamu.
kwa malaika na wanadamu.
Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo,
Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo.
lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo.
Unaona hawa ni viongozi wa dini. Anasema nyinyi ni wenye akili katika Kristo.
Katika Kristo.
Soma.
Sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu.
Unaona sisi tu wadhaifu, lakini nyinyi mna nguvu, viongozi wako na pesa.
Wako na pesa. Ninyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima.
Nyinyi mna utukufu, sisi hatupati.
Hatupati heshima.
Soma.
Hata saa hii ya sasa tuna njaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao.
Hata saa hii ya sasa tuna njaa na kiu, tu uchi kabisa.
Kisha twataabika,
Unaona, Paulo anasema hatuna, lakini viongozi wako na dini yao pale, wanakula, wanakunywa, wanatoa zaka, wanaambia washiriki zinafanya kazi ya Mungu, na ni uongo, dini ya uongo.
hatuna makao. Kisha twataabika kufanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukanwa twabariki, tukiudhiwa twastahimili, tukisingiziwa twasihi.
Tukitukanwa twabariki, twastahimili, Twasihi,
Tumefanywa kama takataka za dunia, Na kama na tamaa ya vitu vyote hata sasa.
Unaona, tumefanywa kama takataka wa dunia. Na unaona Paulo ndiye aliandika Matendo ya Mitume 20:28, akasema kuna kundi ambalo linaharibu watu wa Mungu, litakuja liharibu kanisa la Mungu, ambao viongozi wenyewe Paulo anasema hatuna makao. Kama Paulo ana makao, alikuwa anakuja wapi ama alikuwa anasemea akina nani? Tusome Selected Message tuone hii kundi sasa ni akina nani. Maana andiko linatumika vibaya. Na kama watu ni wa kweli, watumie andiko kwa haki. Paulo mwenyewe anaanza kuhangaishwa na viongozi wa dini. Anasema sisi tunaenda tunafanya kazi, kama leo mimi nikienda nikiuza vitu vyangu kule kama ni ndizi na kuja naenda kuhubiri leo. Kesho nafanya hivyo, lakini hao watu wanakula wanakunywa pesa za washiriki. Selected Message mtumishi, nipe 380 ngapi? 2SM page 385, nipe paragraph yake ya pili. Wacha uone hii kundi ni akina nani watakuja kuharibu watu wa Mungu. Leo tuko na viongozi mapasta wanakuja wanasoma kutoka shule za Wakatoliki, lakini Paulo aliwaona kitambo watakuja na wataharibu kanisa la Mungu. Awaambie hii ndio kanisa la Mungu. Na Dada White akasema akaona kundi likikuja likang'oa hata bendera yetu.
Kundi liliwasilishwa mbele yangu chini ya jina la Waadventista wa Sabato.
Chini ya jina la Waadventista wa Sabato,
ambao walikuwa wakishauri kwamba
bendera au ishara
inayotufanya sisi kuwa watu wa kipekee isinyooshwe kwa njia ya kushangaza sana.
isinyooshwe
Kwani walidai haikuwa sera bora katika kupata mafanikio kwa taasisi zetu.
Kabisa.
Bendera hii ya kipekee inapaswa kubebwa kote ulimwenguni hadi mwisho wa kipindi cha majaribio.
Bendera hii ya kipekee Tuende.
Katika kueleza watu wa Mungu
Katika kueleza watu wa Mungu Waliosalia.
waliosalia. Yohana anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu au wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Yohana anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu Na imani ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu.
Tuende.
Hii ndio sheria na Injili. Ulimwengu na makanisa yanaungana katika upatanifu, katika kuivunja sheria ya Mungu, katika kubomoa ukumbusho wa Mungu na katika kuinua sabato iliyo na sahihi ya mtu wa dhambi.
Tuende.
Lakini sabato ya Mwenyezi Mungu,
Lakini sabato ya Mwenyezi Mungu, Mungu wako,
Mungu wako, iwe ishara ya kuonyesha tofauti kati ya mtiifu na asiyetii.
Na asiyetii.
Niliona wengine wakinyoosha mikono yao
Unaona ile kundi, akaona wengine wakinyosha mikono yao
ili kuondoa ile bendera
ili kuondoa ile bendera Na kupisa umuhimu wake.
na kuficha umuhimu wake.
Kumbe kuna kundi Paulo alijua litakuja na liharibu kanisa la nani?
Kanisa la Mungu.
Kanisa la Mungu. Leo tunaambiwa ni ile kundi linakataa hayo maasi ndiyo linafanya nini? Ndiyo linaharibu kanisa la Mungu. Wakati hiyo kundi ndiyo kanisa la Mungu linarudisha watu katika misingi ya kale. Hawa watu wanapokuja leo wanatuambia mapasta wote, wacha tuseme hii pointi, mapasta wote wale unaona wako kwa General Conference ama pasta wa SDA wote wanasoma shule inaitwa ya Wakatoliki theolojia ni Jesuit. Wakakubali kuingiza Wakatoliki kanisani na wakakuja, Paulo akawaona kitambo, akaandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Si ndivyo mtumishi?
Asante mtumishi. Nafikiri pointi imeeleweka na tumeweza kupata pointi mzuri.
Kabisa.
Sasa ningependa tuweze kumalizia kwa pointi nyingine moja ya mwisho ya kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 4:18.
Na sawa.
Nafikiri mtumishi tuweze kufunga na hilo fungu.
Kabisa.
Itakuwa vizuri eh?
Haya ni muhimu.
Masaa yameenda sana.
Kabisa.
4 ni 18, Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume.
4:18. Tumeona kwamba kuna watu ambao wamenyoosha mkono waweze kuangusha sabato ya Mungu, lakini wainue sabato ambayo ni ya mtu wa dhambi, yaani waangushe seventh day, siku ya saba, wainue Sunday ambayo Sunday ni ya nani?
Wakuwazi.
Ni ya popo.
Ya popo.
Hebu soma mtumishi.
Inasema kitabu cha Matendo ni 4:18 inasema wakawaita wakawaamuru wasinene kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu.
Nasema 4:10 sio Matendo, Samueli wa kwanza mtumishi. Samueli wa kwanza 4:18
Samueli wa kwanza 4:18 neno la Mungu linasema ikawa alipotaja sanduku la Mungu.
inasema hati ikawa alipotaja sanduku la Mungu. Sikiliza, Kumbe Waisraeli walikuwa na nini?
Sanduku.
Sanduku la Mungu ama amri ngapi?
Za Mungu.
10 za Mungu. Walikuwa na amri za Mungu.
Ikawa alipotaja sanduku la Mungu, Eli akaanguka kitini pake kwa nyumba,
Kwa nyuma.
Kando ya mlango, shingo yake ikavunjika, akafa, maana alikuwa mzee tena mzito.
Soma.
Naye alikuwa amewaamua Israeli miaka 40.
Soma.
Mstari wa 19 inasema,
Tena mkwewe.
Tena mkwe huyo Phineas alikuwa mjamzito karibu na kuzaa. Basi aliposikia habari ya kutwaliwa sanduku la Mungu na ya kwamba mkwe na mumewe wamekufa, akajiinamisha akazaa, maana utungu wake ulimfikilia.
Soma.
Mstari wa 20 inasema, hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanaume.
wakamwambia, usiogope, Kwa maana umezaa mtoto mwanaume.
Walakini hakujibu wala hakutazama,
Walakini hakujibu, wala hakumtazama.
Wala hakumtazama.
Soma.
Akamwita mtoto
Ikabod.
Ikabodi.
Kwa hivyo yule mtoto aliyezaliwa ile siku ambayo amri za Mungu zilitoka Israeli, yaani amri za Mungu zilitoka kwa Adventista, huyo mtoto akaitwa Ikabod.
Akisema, huo utukufu umeondoka katikati ya Israeli.
Akisema, Hati huo utukufu umeondoka katika Utukufu umeondoka katika Waadventista wa Sabato.
Israeli.
Amri za Mungu zimeenda na Roma. Soma.
Kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu ya mkewe na mumewe.
Asante. Kwa hivyo kwa sababu ya sanduku la Mungu kwenda na Wafilisti, Wafilisti ni Roma. Amri za Mungu zimetolewa kwa watu wa Mungu. Kwa hivyo yule mwanamke akamwita yule mtoto Ikabod, yaani utukufu wa Mungu umetoka kwao. Wale watu hawana utukufu wa Mungu.
Inazidi kusema, naam, akasema huo utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa.
Asante mtumishi. Kwa hivyo amri za Mungu zilienda. Amri 10 za Mungu zilitolewa kwa SDA na Roma.
Ndivyo kwa maana tunaelekea Sunday law. Watu wote wainue siku ya kwanza Ya juma.
ya juma.
Amri za Mungu zikanyangiwe chini Kabisa.
kabisa.
Na hiyo ni hatari ndugu yangu.
Okay.
Asante mtumishi.
Asante kwa
Ndivyo kwa maana hata kabla tuendelee zaidi, kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 17. 27:17, tuweze kufika hapo kwingine. 27 mstari ni wa 17, kitabu ni cha Mathayo.
27:17.
Ndio.
Inasema, basi walipokutanika,
Kisa hiyo ni Mathayo 27 aya ya 17 inasema nini?
Basi walipokutanika,
Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, Mnataka niwafungulie yupi?
Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi? Yule Baraba?
Mnataka niwafungulie Baraba? Baraba mnajua ni mtu mbaya, endelea.
Au Yesu aitwaye Kristo?
Au Yesu aitwaye Kristo, endelea.
Kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa usunda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Herode yule Herode anauliza nini?
Kwamba niwatolee Baraba ama Yesu.
Niwatolee Baraba ama Yesu. Hapo kipindi kitafika watu wa Mungu waulizwe, hata Waadventista, hata watu wote kwa ujumla wataulizwa, mnataka siku ya Sunday ama mnataka siku ya Sabato? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu ya miunganiko wataweza kuchukua Sunday instead of Sabbath. Kwa sababu gani? Walimchagua Baraba instead waweze kumchagua nani?
Yesu.
Yesu. Na kile kipindi kilikuwa ni kipindi cha hatari.
Ilikuwa ni kipindi cha mwisho mwisho, na hapo tunaelekea watu wataweza kuchagua siku ya kwanza ya juma ambayo ni Sunday, na Sabato waachane nayo, vile waliachilia Baraba na wakaweza, Yesu akaendelea kufungwa gereza sana, mwishowe akaweza kuuawa.
Asante. Asante wapendwa kwa kuendelea na mada yetu. Tumeweza kuzungumzia mambo mengi.
Hata kama alikuja kufufuka baadaye na akaweza kushinda. Sasa jambo hili
Tutaweza kumalizia hapo kulingana na mambo yale tumeweza kufundisha kuhusiana na kanisa la Mungu.
ili iweze
Nadhani tumeweza kuelewa mambo mengi, na wale wanatufuatilia, tuko na mtandao wetu unaitwa This Way Ministry. Unaingia hapo, una comment, una like, na zaidi ya yote tutakuwa na mafundisho mengi siku zingine, na Mungu atukuzwe. Tutaweza kumalizia hapo. Wacha tuombe.
Weka wimbo.
Wacha tuombe.
Tuombe mtumishi, tuombe.
Sawa.
Tunaomba. Mtakatifu, mtakatifu, Baba na Mungu wetu uishiye mahali pa juu sana na kutawala, jina lako litukuzwe. Tumekuja tena miguuni pako tukishukuru na kulihimidi jina lako kwa wema na fadhili zako nyingi ambazo umeweza kututendea. Tangia tulipoanza hii kipindi tukakuuliza ruhusa, tumeweza kumaliza salama, jina lako litukuzwe. Tumeweza kufundishana mambo mengi kuhusiana na kanisa lako, tukaona ni wale watu wako duniani ambaye ni waaminifu, wanatembea na amri zako kikamilifu na kuregeza watu katika misingi yao. Hata kama dunia imechanganyikiwa, Muumbaji Mfalme, madhehebu yamekuwa mengi, Waadventista ambao umewapea ujumbe wa wakati waweze kuonekana ulimwenguni, wameweza kupika mwisho wakaingiana na dunia, lakini kuko na watu waaminifu katika ulimwengu huu, zidi kuwasaidia wanapoendelea kutafuta nuru, waweze kuendesha ujumbe, jina lako litukuzwe. Tunajua tuko nyakati za hatari, Muumbaji Mfalme, miunganiko ya madini imekuwa nyingi, usitake watoto wako wadanganyike, zidi kutusaidia kwa kila jambo na kwa kila hatua. Tukiwa hapa tunaendelea kutafuta ujumbe wa wakati wetu, tusaidie. Endelea kututumia na malaika watakatifu wawe walinzi wetu, maana dhiki ni nyingi ulimwenguni. Tusaidie kwa kila jambo tunapokuwa hapa mjini, si vizuri hata kukua mjini. Tusaidie kutoka kama ni mpango wako, ili jina lako litukuzwe. Tunapokuja na mada nyingine siku nyingine, tusaidie kwa kila jambo na utuongoze watazamaji wetu, tuzidi kuwa pamoja na wao katika mitandao, jina lako litukuzwe. Tunaomba haya machache yakufikie mahali ulipo kupitia Kristo, tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina.